Tuangalilie vizuri.
Na mtazamaji, kutoka Makueni tuelekee kule Kisii ambapo gavana wa kaunti hiyo Simba Arati ameitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama katika maeneo yaliyogatuliwa. Gavana huyo amesema kwamba ama akizungumza katika uwanja wa michezo wa Gusii wakati wa sherehe za kufuzu kwa wanafunzi 500 waliokamilisha mafunzo ya kidijitali, ameshangazwa na kutokuwa na umoja wa viongozi, akitaka ama akisema hatua hiyo imechangia katika matatizo mengi pale Kisii. Ametaja uwepo wa baadhi ya wanasiasa katika visa kadhaa vya mauaji kaunti hiyo, huku akiwataka viongozi kuwa pamoja na kushirikiana.
Mpaka viongozi wakuu kule juu wanasema kwamba they cannot come to Kisii simply because kuna watu wanapigana kwa matanga. Basi watu wanapigana ni matusi. We can't move. Ndio uwanja na that I want to plead with my leaders, all leaders, please bury your hatches. Let us make sure our count goes forward. You are not going to distract me from the cause. Ukipanga vita, mimi naendelea kupanga maendeleo. I would want to see peace everywhere. But for those ones who are associated with politicians who tell them, oh, unajua sisi ndio serikali, oh, you can kill, you can do everything. Hapana. We want to make sure everywhere in Kisii there is peace. People can go to business as usual.
Naam, na sekta ya utalii.